Yeah, inakuwaje?
Fresh yangu kama kawa.
Kama kawa. Kwa asiye kujua, ni ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini?
Bwana, mimi naitwa Form 7, ni msanii wa Singeli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, Form 7. Kwa nini Form 7 na isiwe Form 4, Form 5, Form 6?
Kwa ajili ya utofauti.
Tofauti.
Utofauti na wasanii wengine wa Singeli. Sijui ushanipata. Kwa mfano ukitafuta form 4 utampata, form 5 utampata, form 6 utampata, ila form 7 umpate.
Wapo? Wapo?
Yaani ukitafuta form 4 kuna form 4 yani kidato, sijui ushanipata, ya form 6, form 5 kidato, ila ukitafuta form 7 unanipata mimi. Form 6 mpaka t-shirt unapata.
Ah, unamaanisha wamefeli au form 4 au?
Yaani utofauti, yani maana 7, yani form 7 ni utofauti.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa. Form 7 unafanya mziki wa Singeli. Umeanza kufanya mziki wa Singeli ukiwa na umri wa miaka gani labda, au ni una muda gani mpaka hivi sasa unafanya mziki wa Singeli?
Ni muda nimeanza kufanya muziki wa Singeli toka nipo shule ya msingi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ina muda sana kidogo.
Sawa sawa. Nani alikuinspire labda kuingia kwenye game ya mziki wa Singeli?
Kipaji tu, kwa sababu mimi sijashauriwa kwamba fanya hiki. Unajua mtu ukiwa na kipaji, sijui ushanipata, yani kinajionyesha. Mtu akiwa na kipaji cha kucheza mpira kinajionyesha wakati upo mtoto au wakati anakuwa ni mtu najua tu kwamba mimi na kipaji fulani, kwa hiyo nafanya hivyo yani.
Sawa. Form 7 ambaye namuona kwenye nyimbo ama kwenye ngoma zake ama the way ambavyo una vibe ni tofauti na Form 7 ambaye namuona hapa. Ni kinyonge sana. Nini kilichopo nyuma yako ama ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa hauko, yani kama hauna mood fulani hivi?
Hamna, so sina mood.
Upo sawa?
Ndo lifestyle yangu.
Aha, lifestyle.
Yeah.
Au ndo Nyamwezi wenyewe?
Hamna, ndo nilivyo, hujazoea.
Sawa sawa. Mpaka sasa una project ngapi Form 7?
Project niloachia ambazo zipo katika digital platform zote ambazo kanisimamia International Manager Badlos ambazo tulizifanya mpaka sasa hivi zipo tatu ambazo tushaziachia, zipo kwenye digital platform zote.
Okay.
Nimeachia nyimbo inaitwa Sadari, ipo hewani. Nimeachia kolabo nimefanya na Meja Kunta na Wakongo, hiyo nilishirikishwa na Wakongo, kolabo ya kimataifa, na nyingine One Day Yes.
One Day Yes ni project ambayo imekutambulisha kwenye game, right? Lakini nataka nijue kitu kimoja. Ni kwa nini uliamua kuiachia hiyo project kwenye wakati mgumu na wewe ndio ulikuwa msanii chipukizi ambaye ni kwanza unaingia kwenye game?
Ni vitu vingi, ila One Day Yes ni maisha ya ukweli ambao watu wanaishi. Sijui ushanipata. Wapo ambao watu wameishi na marafiki zao, alafu marafiki zao wakajipata wakawaacha, hawajashika mikono yote.
Okay, swali langu ni kwamba ni kwa nini uliachia project kwenye kipindi ambacho wasanii wengi walikuwa wamenyamaza, hawatoi nyimbo, wasanii wakubwa walikuwa hawafuatilii, YouTube numbers zilikuwa ni ndogo, watu walikuwa hawaview number project kwenye YouTube, na wewe ukaamua kuachia ngoma. Nini ambacho kilikusukuma haswa mpaka ukaachia nyimbo zako kwenye kipindi ambacho wasanii wengi walikuwa hawatoi kazi?
Mimi kazi naachia muda wote ambao nataka mimi, kwa sababu mashabiki wana kila sababu ya kukipokea kitu ambacho wanakipenda. Sijui ushanipata. Hata mwenyewe na sababu nimeachia kazi yangu. Wapo ambao watu ambao wameipokea, lakini wapo ambao watu wanaitupa. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo mimi sijali kwamba kusema mashabiki kwa kipindi hiki hawasupport. Mimi nachojua kuachia kazi nzuri na sina kosa lolote ambalo niliwahi kuwakosea mashabiki zangu. Hivyo yani, kwa hiyo mimi najiamini na kazi zangu.
Umefanya mziki wa Singeli ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nimeanza kufanya muziki wa Singeli sikumbuki ni miaka mingapi, ila nakumbuka kidato cha 6.
Kidato cha 6. Ah, maana yake kumbe umemaliza mpaka form 6?
Mimi nimemaliza form 4, sijafika form 6.
Ah, form 4.
Yeah.
Sasa kidato cha 6 hicho kimetoka wapi?
Nimekuambia darasa la 6.
Ah, darasa la 6. Kidato na darasa ni tofauti. Ukishasema kidato maana yake tumeingia kwenye mambo ya form 1, form 2, form 3 mpaka form 4. Sasa na nilikuwa nataka nijue kwenye form 7 kuna namna kama watu wanakufananisha sauti yako, project zako ukishatoa zile nyimbo zako ni kama una sound kama Dogo Pateni hivi. Wengine wanasema unamcopy Dogo Pateni, unamuiga Dogo Pateni. Umeshaisikia hiyo kitu kwanza?
Hapana, kila mtu najua ana utofauti wake. Sema watu kitu ambacho hajui. Mungu anampa mtu nafasi kwa muda wake. Pateni amepewa nafasi kwa muda ambao Mwenyezi Mungu ametaka. Kaanza kuliko mimi, sijui shanipata. Pateni kaanza kutambulika, lakini huwezi kusema mimi namkopi Pateni. Wewe utajuaje kama Pateni ankopi mimi au anamkopi mtu mwingine? Ila mashabiki wana kitu kimoja kwamba mtu akisha trend ndo anaanza kumjua bwana huyu Pateni, lakini sisi tunaelewa kwamba hustling, mtu unaanza ku hustling kabla Kutoka, sijui ushanielewa. Kwa mtu huwezi jua, mimi nimeanza kuimba kitambo na mimi style yangu ndo hii hii, yani ukisikiliza toka nyimbo zangu za kitambo ndo hiyo hiyo yani. Na sijawahi kubadilisha style, na mimi sijaanza katika mziki wa laza, naimba bakola, naimba laza hivyo. Kwa hivyo yani chochote atachosema sawa.
Okay, hizo za watu kusema kwamba unafanana na Paten, the sound ambavyo the way una sound, namna ambavyo unaimba, haikuathiri kwenye mziki wako unahisi?
Hapana, ni asi.
Haikuathiri.
Sababu hiyo haipo sasa hivi. Sababu hiyo ilikuwepo sana kwenye ile nyimbo ya Sadari, iliongelewa sana, nishaulizwa sana maswali. Lakini kuna namna sasa hivi nimebadilika, nimeamua tu nibadilike.
Kwenye One Day kuna namna kama umezungumzia uhalisia wa maisha yako. Mstari gani ambao hasa unatoa details ama unatoa kitu chenye uhalisia wa kureflect maisha yako?
Hapana.
Hapana.
Yaani sijazungumzia maisha.
Kuna mchongo unasema, kuna mstari unasema tukifanya fanyaje michongo ni kama hawapendi hivi.
Mstari unakwambia tazama tulowasonao twawaona kwa video, Mungu Baba tubariki na situwe kama wao, changu kilikuwa chao cha kwao mbona cha kwao, maswali mengi kichwani alama ya mshangao, na nikipata na nuna wanaumia roho zao nauma, nilichopanda mlivuna, sikutangaza nilikaa kimya, nilizani rafiki atanifaa kwa ziki, kumbe rafiki mnafiki anifai. Ndo maana ukanisaliti ukaona nikipata iti tapendwa na mashabiki wote boy, ila naamini one day yes one day. Yani nakuelezea hivyo, yani kwamba sijaimba kwamba maisha yangu mimi yote.
Okay.
Vipo hivyo vitu ambavyo nimepitia ni kweli na ni maisha halisi kabisa.
Okay.
Na siwezi nikataja nikasema kwenye media wala sitofanya kwa kitu itakuwa ileti picha nzuri. Na chengine na sijaegemea katika upande wangu mimi peke yangu. Hivyo vitu vipo vimetukuta watu wengi sana ambao tunaishi. Sijui ushanipata. Wapo watu wanaishi wameaso na wanao, alafu wanao wameenda mjini, wamefanikiwa, wanawakataa wenzao, sijui ushanielewa.
Kawakataa.
Hasa katika maisha ipo hivyo, yani huo ni kama ujumbe. Sijui ushanielewa.
Okay. Sawa, kwenye generation ya Singeli kwa wasanii ambao wapo mpaka hivi sasa kuna Dogo Sajenti lakini pia kuna Dogo Pateni. Ni wasanii ambao wanazungumziwa sana, wasanii ambao wanatazamwa sana na wanatazamwa ni kama vioo kwa wasanii ambao ni ma underground ama wasanii wadogo wadogo wanaokuja wenye umri mdogo. Kwako wewe unajiona nafasi ya ngapi kwenye hao watu wawili?
Kwa mimi yani siwezi nikasema yani hapo umeona hilo swali uliloniuliza hilo ni la mashabiki. Mimi najiamini naweza nikajipa hata na nafasi ya kwanza kwa sababu ni kikubwa kunipa sikio tu mimi.
Okay.
Sijui ushanielewa nafanya nini na naimba nini. Yani kwa mimi najipa moja.
Okay.
Ila hilo swali naomba mashabiki wanijibu hapo, wasikilize kazi zote alafu ndo waseme.
Kwa hiyo hapa tukimweka Pateni huyo hapa, afu huyo hapa wewe unaondoka na nani?
Yani Pateni huyu hapa, mimi huyu hapa, naondoka na nani? Kila mtu ana uwezo wake.
Si Sajenti na Pateni unaondoka na nani kati ya hao wawili?
Kwanza wao hao watu uliowataja mimi wote wanangu, marafiki zangu.
Okay.
Kwa hapo yani hata nikisema fulani fulani utaleta kama ugombanishi fulani afu kwa hiyo mimi siwezi nikasema fulani fulani, wote wanafanya vizuri na wote wanafanya kazi.
Okay. Nani ambaye amekuinspire zaidi hasa labda mpaka ukaamua kuingia kwenye game ya muziki wa Singeli?
Ni mablaza zetu ambao tunaona nilikuwa namfuatilia sana kipindi hiko, maana mimi nilianza kuimba bakola, nilikuwa nishashindana sana katika majukwaa ya funga mtaa funga mtaa. Nishashindana sana, nishashinda sana mshindi wa Singeli michano, nishashinda sana.
Okay.
Ya, nilikuwa namtizama sana PK kipindi hiko, blaza yangu, sijui ushanielewa, na nilikuwa napenda sana bakola kipindi hiko, nilikuwa naangalia sana mablaza. Ya.
Okay. Msanii gani ambaye unamtazamia mpaka sasa hivi kama kioo chako kwa Singeli?
Kwa Singeli kioo changu, mimi napenda kuangalia wasanii wenzangu wote wa Singeli. Kitu ambacho cha kwanza sinaga kumbagua kwamba mimi huyu ndo kioo changu, kila anachofanya yeye nitakuwa kama ni copyright yake. Sijui ushanielewa. Yaani mimi napenda kuwafuatilia watu wote wa Singeli na namwangalia bwana Blaza Elisha anafanya hiki anafanya hiki, bala kwa sababu kila mtu ana tabia zake. Mimi napenda kuchukua vitu vizuri na acha vibaya.
Aliyekuinspire ufanye Singeli ni nani?
Sijaelewa swali bado.
Yaani mtu ambaye unamtazamia kama role model wako kwenye muziki wa Singeli ni nani?
Ndo nakuja hapo, hilo swali kama limejirudia.
Anakuwaga mmoja tu.
Yaani anakuwa mmoja tu wa kumwangalia ni
Anakuwaga kuna mtu mmoja fulani hivi ambaye unamtazama zaidi.
Sawa, wanakuwepo wengi, lakini kuna mmoja ambaye ni mtu ambaye umemchagua wewe kama wewe.
Mtu ambaye mimi nimemchagua, nilikuwa namfuatilia toka zamani.
Yaani mtu ambaye anakuinspire mpaka kesho kwamba wewe umeamua kufanya singeli kwa sababu ya mtu fulani anafanya vizuri, ama ni mtu fulani unajitazama kwake.
Mimi sijaamua kufanya singeli kwa mtu kwa sababu ya mtu fulani. Ya, mimi nimeamua kufanya singeli kwa sababu ni kipaji nilikuwa nacho, labda uniambie nilikuwa napenda kumfuatilia nani, sijui ushanielewa. Yaani labda staili zake anavyoimba nilikuwa nakubali. Mimi nilikuwa nampenda sana Balaa MC.
Okay.
Ya, nilikuwa namkubali sana.
Unahisi utabadilisha nini kwenye muziki wa singeli labda ambacho kinapelea?
Mimi ndoto yangu ambao naamini ipo siku moja Mwenyezi Mungu akinijalia na mashabiki zangu wa Tanzania wakatega tu sikio kunisikiliza, wakanipa nafasi kama alivyowapa nafasi nyingine, mimi naamini nitaipeleka singeli kimataifa.
Kimataifa.
Ya.
Ukiambiwa uchukue nafasi kuwashauri wasanii wa singeli, utawashauri kitu gani?
Mimi kama mimi, wasanii wenzangu tupendane. Ya, hilo jambo ambalo limekuwa gumu sana ni katika sisi wasanii wa singeli.
Okay.
Ya, watu wengi unajua hawapendani, wanaweka chuki, unapata yani mtu unakuta umepata connection unashindwa kumwambia mtu fulani, hilo jambo lipo. Yani so wote, ila yani wengi sana ni katika 100% naweza nikaweka hata 90. Yani ambao wenye roho hizo za kusema bwana fresh, yani wapo kama 10. Ila wengi sana wamekuwa wanakunja sana.
Okay, umesema kwenye game una miaka mingapi mpaka sasa?
Sikumbuki, yani hapo 6.
Yani official kabisa umeanza kuwa msanii kwa sasa hivi una miaka mingapi takriban? Anyways, tuseme ni nakupa mwaka mmoja, unajiona wapi kwa miaka 5 inayokuja?
Najiona mbali mashabiki wakinipokea.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi bila wao siwezi, kwa sababu mimi naweza nikasema mimi najiona bwana nitakuwa mtu fulani, nitakuwa kama Mondi, afu wao wakanitupa mashabiki. Kwa hiyo mimi ni wao. Ya, yani mimi ni wao mashabiki zangu. Kwa hiyo watakaponipokea, watakaponipa nafasi na mimi sitoangusha. Nitazidi kugangamala ni hapo.
Unahisi utofauti wako wewe na wasanii wengine wa singeli uko wapi?
Utofauti wangu mimi. Mimi naishi lifestyle yangu. Kwa hiyo mimi sipendagi kumfuatilia bwana upo hivi upo hivi. Kila mtu tofauti zake anazijua mwenyewe. Sijui mimi na tofauti zangu ambazo hata wao wananiona mimi tofauti zangu. Ya.
Lifestyle ipi ambayo unaishi labda mtu anayekuona kwenye TV ama mtandaoni hajui kuhusu wewe?
Mimi kitu ambacho nachokipenda na namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze katika hili, aendelee kunisimamia hivi hivi hata kama nitakapofanikiwa mbele baadaye. Mimi sipendagi katika kitu ambacho sipendi ni kumdharau binadamu mwenzangu, kwa sababu si binadamu. Mwenyezi Mungu nakuta anakupa kipao, lakini wote sisi ndo wale wale. Sijui ushanielewa. Sipendagi sana ni kumdharau binadamu mwenzangu kwamba mimi kisa nimefanikiwa yeye ni mdharau wa chini, sijui yani sinaga kuvimba mimi katika maisha yangu.
Hauna kuvimba. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kaa anakuona mtandaoni wewe ni mvimbaji au unavimba, lakini sio hivyo.
Sina kuvimba. Siwezi kuvimba. Yani umeona hata yani katika kitu ambacho ninajitahidi, yani siwavimbia watu, ndo najitahidi kujibu comment mbaya nzuri, mimi najibu.
Okay.
Nikagua hata kwenye mitandao yangu na nagonga viewers zile zile, unakuta watu 400,000 500,000, lakini najitahidi na waweza na wajibu. Sababu unakuta wengine simzungumzi na simtaji nani, unakuta mtu tena ile yani hata comment ujibu wao wenyewe wanajisikia vibaya. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho cha kuvimba sinaga.
Wasanii wa singeli wengine wanavimba eh?
Wapo.
Wapo kama nani?
Mimi siwezi nikamtaja.
Unaweza kutaja tu kama exclusive hata wawili au mmoja ili wajirekebishe, wabadilike, hiyo tabia sio nzuri.
Siwezi Hamna, mimi siwezi nikamzungumza fulani na vimba, yani ana uwezo hata wa kunishtaki mimi. Wewe una uhakika gani kama nimekuvimbia vipi? Yani kwa hiyo vitu vya kuviongea kwenye media.
Okay, umefanya singeli sasa, unajiona kitu gani ambacho kimebadilisha yani kutoka kwenye singeli, nini ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Mimi binafsi kama mimi hamna kitu ambacho kilichobadilisha maisha yangu. Sijui ushanielewa, kwa sababu nilipopataka bado sijafika.
Okay.
Ila Mungu, nashukuru Mungu kanipa muonekano ambao nashukuru Mungu sasa hivi watu wananiona na wanajua mtu fulani, japokuwa hata mtu anakuona mwingine hakujua jina Form 7, lakini mwingine wewe ndio uimba nyimbo fulani, wewe ndio uimba nyimbo fulani muonekano, lakini kitu ambacho nachokitaka kusema mafanikio mimi sijapata bado.
Okay.
Sijui ushanielewa. Yeah.
Idea ya wimbo wako wa One Day Yes ile ilitoka wapi?
One day yes.
Yani mpaka ukafikiria kuandika One Day Yes, nini ambacho labda kilikusukuma mpaka ukaandika ile kitu, ama ni ulikuwa na hisia gani mpaka unaandika ile verse?
Narudi pale pale.